Mbunge mzee wangu John Malima kule, katibu tawala wa wilaya yangu Jen, mchungaji Matiwa mtandao wetu, Mheshimiwa diwani wa kata yetu ya mjini Mheshimiwa John Freeman, wanakwaya, waumini, lakini kipekee sana familia iliyoondokewa na mzee wetu Mbeho, watoto na waombolezaji wote. Tumsifu Yesu Kristo. Asifiwe. Sana.
Alaikum salam.
Paroko, kwa niaba yangu na kwa niaba ya serikali kwenye ngazi za wilaya, nipende kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kutoa pole nyingi sana kwa wafiwa na kwa waombolezaji wote. Poleni sana. Kwa kweli nimepata habari za msiba leo mchana kwenye saa 8 tulikuwa na kikao na tulikuwa tuna ziara nyingine ya kikazi, ndipo nikiri Mheshimiwa mbunge alinipigia simu na baadaye akaja ofisini akaambia kuna msiba na ni mkubwa. Kwa hiyo tukairisha kazi zingine ili kusudi tuweze kujumuika nanyi hapa. Lakini kubwa kwenye salamu zangu kwa niaba ya kamati ya usalama ya wilaya na serikali ni mahubiri na ushuhuda ambao umetolewa leo hapa kwa maisha ya mzee wetu Mbeho. Ni kama vile nilikuwa niko darasani kuhusu maisha ya kutukuka katika utumishi wa umma. Nikiamini mzee wetu alikuwa pale Geita Kongo, lakini baadaye baada ya kustaafu aliendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu katika huduma hii ya kanisa. Kwa hiyo kusema mengi, na imani yangu kila aliyekuja kushiriki ibada hii na maombezi haya hajatoka bila kujifunza jambo. Paroko kuongea vizuri kwamba kumzungumzia mzee huyu ni rahisi na unaweza ukachukua siku nzima. Mimi nataka niwaachie jambo moja tu la kujiuliza: ukiondoka wewe au mimi, utazungumziwaje? Wako watu, sio nia yangu kusherehesha hapa, lakini wako